Piga makofi mengi na vigelegele. Turudi kwenye pointi yetu tusije tukahama. Kwa hiyo tulikuwa tunafundisha hapo kwamba ni lazima ziko sifa za wewe kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo iko tofauti ya mnyenyekevu na aliyezubaa. Hapa nafundisha unyenyekevu. Unyenyekevu ni tabia ambazo zinajengeka kule ndani. Hasa viko vigezo na sifa za mtu anayepaswa kuitwa mnyenyekevu. Wale ambao wamenunua baadhi ya DVD zangu, kuna vipengele viko mle ndani. Sasa wengine hamwezi, sio wote ambao tuna uwezo wa kununua hizo. Kwa hiyo inabidi tuachilie haya mafundisho kwenye moyo wako, na wengine wako mbali, na wengine wanatufuatia kwenye mitandao, wapate haya mafundisho. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye utaziona ndani ya mtu mnyenyekevu, kwa sababu tumeshasema tafasiri ya mnyenyekevu, tumeshasema ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Tumesema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba pia anaishi na wanadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mnyenyekevu anaelewa bila wengine yeye si kitu. Yaani bila wengine wewe huwezi chochote. Bila wengine usingekuwa hivyo. Umekuwa hivyo kwa sababu kuna watu wengi wamehusika kukufanya uwe hivyo. Wengine mmesoma hapa, hata shilingi moja hukutafuta wewe kulipa ada. Wengine walihenya, wengine walikutumia za kula, wengine za kutolea kopi, wengine sijui za kufanya nini, wengine sijui za nini. Wamekuwezesha we mpaka ukavaa kofia, alafu kasema sasa nimehitimu, nilikomaa. Peke yako ulikomaa peke yako. Wazazi waliuza ng'ombe, waliuza viwanja, waliuza mbuzi. Akina mjomba walikutumia fedha zingine, hata ulikuwa unawapiga mizinga za uongo ili tujipatie pesa za chipsi, pesa za kutanulia. Unasema jamani, huku kuna michango, nimebaki mwenyewe. Kumbe mzinga, mzazi anapigwa ili wewe usome. Kwa hiyo ili ufikie kile kiwango fulani, lazima watu wengi wahusike. Wengine unafurahia ndoa yako, lakini hata kitanda mnacholalia hamkununua nyie, kamati ndio waliojipanga wakanunua kitanda, wakanunua magodoro, wakajichangisha, wakanunua vitu mbalimbali. Unatamba mpaka mafiriji walikuletea, unafungua kwa madaha, fyu, unaweka nini? Unafungua kwa madaha, ulinunua wewe. Wako watu waliokuwezesha. Amen. Haleluya. Wengine unatamba na kagari kako hapo unamwagia watu maji wakati wa mvua, lakini kiukweli na wewe ulichangisha michango mpaka watu wakaitika abe. Walikuchangia. Kuna watu wamekufanya uwe hivyo ulivyo. Amen. Kuna mtu mmoja anatabasamu hapa, hata nguo aliyovaa alipewa na kaka yake, alipewa na dada yake, alipewa na dada yake, alipewa na baba yake. Yaani hiyo nguo aliyovaa hakununua yeye. Tunamsifia akapendeza, ni juhudi za watu. Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji watu. Unahitaji watu wakuwezeshe. Lazima wawepo marefali na viranja. Lazima wawepo wa kukusimamia kwenye mambo yako. Mwangalie jirani yako, hata kama anabadilika sura, mwambie bila watu usingekuwa hivyo. Kuna watu wamehusika sana kuwa hivyo. Mwingine umesuka tunywele unapendeza, alikuwako fundi aliyekusuka msusi. Angekosea ungetoka kichwa kama hondo hondo. Leo unapendeza kwa sababu yuko mtu alikutendea haki. Mwanaume umekaa kasura kazuri, ulienda saruni, kuna mwanaume alikomaa akapinda na mgongo, anakutengeneza tundevu twako, tunywele twako, kakushepu paka unaonekana vizuri. Ni juhudi ya mtu. Angekunyoa vibaya kichwa kingekuwa kama kibuyu. Leo una kichwa kizuri kwa sababu yuko mtu aliyekomaa akakuweka sawa. Bila wengine usingekuwa hivyo. Piga makofi kwa watu wanaokuwezesha.
Amen. Wanafikiri bila wengine mimi ningekuwa hapa. Niko hapa kwa sababu kuna watu wametoa jasho kunifanya niwe hapa. Kuna watu mimi nakumbuka hata aliyenisomesha digrii yangu ya kwanza simjui jina, simjui nini, hata anafananiaje. Lakini milioni 6 zimenisomesha kupata digrii ya kwanza. Aliyetoa simfahamu kabisa, sijawahi kuonana naye. Sasa leo nianze kulinga na Kiingereza kangu kakuunganisha na soltepu, alafu nianze kulingalinga nako eti mimi. Wakati kuna mtu kule wakati mwingine watoto wake walilala njaa ili Daniel Mgogo asome chuoni. Wakati mwingine alipata tabu ili mimi nisome. Elimu yangu naanzaje kulinga wakati imewezeshwa na watu? Unalinga na elimu yako wakati hata hujaigharamia. Kuna watu walikomaa. Wewe ulidili na makaratasi, wao walidili na material. Ndio wakakufanya leo na wewe unajiita ni professor, ni doctor, ni sosa. Tena bahati mbaya wengine walikusomesha, wao waliishia la saba. Wamekusomesha wewe mpaka umefika chuo kikuu, wameuza ng'ombe zao, wewe usome, wao wamebaki. Wamejigeuza kuwa daraja, upite juu yao uvuke, wao wamesombwa na mafuriko ya kutokusoma. Amen. Ukiona jirani yako anabadilika sura, ninamshughulikia hapa. Alianza kuwa na kiburi, nataka nimunyoshe. Nimwambie kiburi chako ni ulimbukeni unaokusumbua, kwa sababu bila wengine usingekuwa hivyo. Kuna watu unalinga wakati wewe mwaka jana ulikuwa ufe. Kuna daktari mmoja alikomaa na magonjwa yako, alikomaa na wewe, akahangaika sana, alisahau na familia yake, anakutibu, anakuwekea drip, anabadilisha hivi, anakuweka hivi, anafanya hivi hivi, amehangaika na afya yako. Alafu leo unawacheka wagonjwa, unawacheka nini, unajidai wewe uko fiti, wakati afya yako ilikuwa kwenye mkono wa mtu. Angezembea kidogo ilikuwa uondoke. Amen. Si ndio mama? Si unakumbuka wale wakunga walivyohangaika na mimba yako? Mtoto si kageuka, mtoto si kafanyaje wewe? Walikusaidia mpaka wakati mwingine walikuzaba na makofi ili tu katoto katoke salama. Umeshajifungua huko vizuri. Sasa manesi wananyanyasa, ushindwe na ulege. Wananyanyasa wakati wanakusaidia mtoto lako litoke salama. Haya sasa umezaa, wapeleke mtoto wako akawe wa kwao sasa. Katoto kametoka salama, unakarusha juu. Umesahau manesi waliohangaika usiku kucha, wanahangaika na wewe. Wakati mwingine unakosa pumzi, wanabana na pua yako ili angalau mtoto atoke. Alafu unasema jamani, manesi makatili walikuwa wanabana mpaka pua, wananipiga, unyanyasaji hautakiwi. Yaani kweli kuna watu hawana shukrani dunia hii. Ndio maana watu wanasema fadhila mfadhili mbuzi, kwa sababu hata sipokupa chochote utakunywa supu yake. Lakini sio mwanadamu, ni mtu wa ajabu. Hata ukimsaidia anatafuta kasoro. Wewe angalia watu wanavyowasema vibaya askari. Hey, polisi, hey, polisi. Unamwangalia mtu mpaka unasema huyu kichwani kuna akili kweli huyu? Polisi wananyanyasa, polisi. Mimi ningekuwa na amri nchi hii, ningesema polisi wote mchukue likizo ya mwezi mmoja. Pasiwepo wa kwenda benki, pasiwepo wa kwenda wapi, wote mubaki nyumbani na wake zenu mule good time. Tuone kama mtafungua maduka, tuone kama mabenki yenu yatafanya kazi, tuone kama mtapita barabarani. Na kuambia nchi haitakalika, itakuwa sanda karawe, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, watachukua kila kitu. Leo wanakulinda, unauza vizuri bila pressure, unahesabu na pesa mbele ya watu. Wakati majambazi wanasema kusingekuwa polisi hapa tungejisevia hizo. Unauza mpaka mwaka unaisha. Alafu kwenye mitandao wa kwanza kusema polisi, polisi, ushindwe na ulege. Polisi wanafanya kazi mno.
Kufanya leo tunaabudu hapa, hatuna pressure. Watu wako huko wanakesha na wengine wako hapa wanatulinda, hawasemi tu, lakini wanaangalia usalama wetu. Unajuaje uliyekaa karibu naye ni polisi ana kiredio call? Watu wakitufanyia fujo tu wanasema hey, leta hapa defender, kuna mtu analeta shida kanisani. Wako watu wako hapa wanatufanya tunahubiri kwa madaha, tunahubiri kwa raha mstarehe, watu wanakesha. Alafu mtu nawasema vibaya tu. Na ukienda kituoni, unaenda kituoni kupeleka matatizo. Aliyekwambia vituo vya polisi vinapokea matatizo tu nani? Wanapokea na baraka. Na baraka nazo wanataka. Wewe umeuza mwaka mzima, kwani usiende kuwashukuru kwamba jamani nimeuza mwaka mzima, sasa nimekuja shida gani? Leo sina shida, nimeleta shukurani yangu. Mnapofanya kazi mwe mnakunywa na soda, mwe mnaweka na mafuta, mwe mna nini, nimeleta shukurani yangu, mpokee. Nazo wanapokea, hawapokei matatizo tu. Mwangalie jirani yako, mwambie usibadilike sura. Jeuri yako hiyo ni kazi ya polisi wewe. Oho. Ukitaka kujua umuhimu wake, gari lenu litekwe. Siku moja tulikuwa tunaenda mahali, wale majasiriamali wakateka basi. Watu walitafuta namba za polisi, wanapiga kumbe za Vodacom, wanapiga kumbe Tigo Pesa, wanapiga, yani kila mtu anatafuta polisi wako wapi. Wewe unamilikije gari na vitu vya thamani huna namba za polisi? Wameziweka mpaka kwenye magari. Namba za OCOC wa wapi? RCOC wa wapi? Namba hizi unaziangalia tu. Subiri mambo ya kukute. Ndipo utakapotamani urudie kwenye tangazo la kwenye basi. Utatamani uone umuhimu. Unajua mtu kama hujapata tatizo huwezi kuona umuhimu. Tunawakumbuka TANESCO umeme ukikatika. Ndio nabaki, hey, TANESCO, TANESCO. Sikupanga kusema haya, ni breaking news ya mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niko kwenye ile point ya kwamba kuna watu waliokuwezesha mpaka uko hivyo, kuna watu wamehusika. Amen. Unakubaliana na mimi kwamba hivyo ulivyo ni watu wengi wamehusika? Kama ukubaliani ni kiburi tu. Ni kiburi tu, kwa sababu hata leo tu una nguvu kwa sababu kuna mtu alikupikia chakula. Una nguvu kwa sababu kuna watu wamefanya kazi. Yaani lazima watu wahusike kukufanya uwe somebody. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayetambua na kazi na majukumu ya wengine kwake. Kwa hiyo anajua bila wengine yeye si kitu. Lakini tumesema mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba anaishi na binadamu pia walio nani? Na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo tunakamilishana. Ndio maana nilisema yuko anaweza akawepo daktari mtaalamu bingwa, anafanya operation na kushona na kukagua kila kitu, ila kiatu chake kikichanika anapeleka kwa fundi. Unamuuliza, wewe una uwezo wa kushona mpaka mtu kiatu kimekushinda? Anasema yani wanaingiza sindano hivi, mimi ndo siwezake kabisa. Na yeye ni mtaalamu wa watu, viatu vinamshinda, simu yake ikiharibika inamshinda, TV yake ikiharibika inamshinda, jengo lake kujenga hawezi, mpaka ito mkandarasi ajenge, vitu vingine ya hawezi, anadhalisha mpaka binadamu. Lakini ng'ombe wake akikwama kuzaa anamuita dokta wa mifugo. Wakati yeye ametoka kuzalisha mtu, anashindwa kuzalisha ng'ombe. Ndio ujue kila mmoja Mungu anampa nafasi fulani, kwa sababu ukipewa vyote utalinga. Mungu anakupa kaujuzi fulani, anakunyima vingine ili wategemee wengine. Amen. Ndio maana hakuna mtu ambaye yupo kwa hasara. Kwenye familia moja walikuwa na katoto fulani kembamba, wanakalisha we. Si unajua kuna mili haina shukurani eh? Hatukimwandikia bili ya supu na mayai na nini, kamwili kapo tu. Paka wazazi wanasema we mtoto nenepa, tunaonekana kama hatukulishi. Basi tu mwili umegoma. Wako watoto wengine anakula tu kawaida, lakini unakuta Kama daktari wanasema mpunguzie mtoto lishe, mpunguzie lishe. Nili mwili tu lina shukurani, akila sukuma wiki, akila sijui nini. Hasa kulikuwa na katoto ambako afya imegoma kembamba. Kwa hiyo walikuwa nakatania kila siku. Hey wewe. Hey wewe. Jamani msinza, hey wewe. Siku moja ikatokea. Wakafunga kufuli, kumbe ufunguo uko ndani. Sasa madirisha yana nondo, zina nafasi, lakini wote wanene, hawawezi kuingia pale. Na mwembamba yuko shule. Wanene wote walibaki mlangoni, wanamsubiri mwembamba atoke shule aje kuwaingiza ndani wanene. Wamekaa hapo mpaka jioni, kanarudi tu kanacheza cheza. Wanasema we kimbia. Anashangaa leo kuna nini mpaka wote wananisubiri kwa hamu. Kimbia. Kanafika pale nyumbani wanasema unajua tumefungia ufunguo ndani, sasa mtu wa kuingia humo sisi wote wanene. Kakasema ayayaya. Wanakauliza nini? Anasema mmepatikana, maana mlikuwa mnanidharau, sasa imetokea. Akasema siingi. Wakasema tunaomba, tunakubembeleza, ingia hapa. Sasa siingi, maana mnanicheka. Baba akasema sasa mwanangu, nakununulia viatu na kuna. Akasema nipe kwanza. Makaka zake nao wanasema chukua 1000, anasema haitoshi. Huyu anasema chukua hii, haitoshi. Yaani kakalinga, wakatoa ahadi nyingi. Ndo kakasema haya, nimekubali. Ndo kakaingia hapo kwenye nondo chwa, kakaingia ndani, kachukua funguo, wakafungua. Walipofungua wakasema wewe nani akupe tena, sijui nini. Kakasema subiri siku mkisahau tena. Kwa hiyo kila mmoja ana uzuri wake na baraka zake. Kila mmoja yuko pale kumwezesha mwingine. Ndio maana huyu unayesema leo hafai, msubiri kesho kutwa atakufaa. Mheshimu kwa ajili ya kesho kutwa. Yawezekana leo kweli hafai, yawezekana leo kweli hana msaada wowote, lakini kesho kutwa atakufaa. Amen. Haleluya. Ndio, huyo jirani yako unayemuona si unamuona wa kawaida sana. Kwa taarifa yako ni bilionea mtarajiwa. Kwa taarifa yako ni bilionea mtarajiwa. Ungekuwa mimi mwenye akili timamu, ungeanza kumwangalia vizuri na kuomba namba zake na kujipendekeza ili mambo yakimunyokea akukumbuke kwenye ufalme. Maana miaka michache ijayo atamiliki makampuni makubwa, atakuwa supplier, atakuwa mtu wa maana, watu wote wataitika kwake. Naam, leo unamuona ni wa kawaida au unamdharau. Wakati mwingine hata akisema sogea huku unasema tafuta nafasi nyingine. Wewe unamlingia bilionea. Moja, tulikuwa tunasafiri tunaenda Mtwara. Siku ile hata kama atakuwa ananisikia muhusika, kwa sababu siongezei wala sipunguzi. Na sisemi uongo, sema tu ni umbea kwa sababu hajanituma niseme. Sasa tukawa tunaenda. Yes, mbea siku zote asemagi uongo, anasema ukweli asiotumwa. Sasa tunaenda, kuna mzee mmoja alikaa kwenye siti. Hasa konda alianza kumharasi mzee. Hey, hey, hey. Mzee alikuwa mpole tu, asema mwanangu sasa. Sasa hii siti ya watu. Kumbe tu ndugu yake kafika hapo anataka mpe ile siti. Yule mzee anasema mimi nilikata jana tena ofisini, sasa utasemaje ya watu? Ah, watakuwa walijichanganya. Ondoka hapa mzee. Nenda nyuma. Mzee akasema siwezi, maana mimi nilikata mbele kwa sababu najielewa mgongo wangu hauko vizuri. Ah, mzee siti yako iko nyuma. Kamharasi mzee wa watu, fanye fujo. Mzee akainuka tu kwa upole, akaenda akakaa nyuma. Tunaenda tena mbele, sijui akaanza tena kumsumbua. Sijui kulikuwa na mkosi gani kati yake na yeye. Hakumjua mtu ni nani. Kumbe yule mzee ni mkuu wa polisi wa mkoa.
Mtwara. Siku ile aliamua tu asafiri na basi, alikuja, si walikuwa na nini, alisafiri na ndege, wakaamua tu tena arudi na basi. Kwa hiyo akaamua tu aone barabarani nini kinaendelea. Wameanza naye kwenye kituo. Wanafika mbele, yule mzee yule kikonda amemsumbua sumbua. Wanafika mbele, tunaingia kwenye ule mkoa sasa. Ameingia kwenye ufalume wake. Wale waliopangwa kwenye vituo wakashangaa gari limesimama taruti. Halafu wanamwambia mzee, walienda kumsubiria ili wamchukue waende naye. Anakuta tu, ndo huyu niliyemfanyia fujo. Alienda kapiga mbele magoti mbele, wakati mzee anashuka pale kwenye ngazi, akapiga mbele akasema nisamee mzee. Akasema umekosea nini? Nisamee kwa yote aliyochukua, nisamee. Akaamsha tu vijana wake, chukua hii kitu weka humo. Akakaa mbele akaenda. Sasa usiniambie nini kilitokea kule. Nitakusimulia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichotaka kusema, usimnyanyase mtu. Kwa sababu yule akasema kama mimi mtu mkubwa namna hii nanyanyasika, hivi watu wengine mnawafanyia? Unasema mchungaji, sasa na huyu aliyenyang'anya mchumba wangu anapoolewa akileta kadi ni mchangie. Mchangie kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unaweza ukafikiri kakunyang'anya mchumba, kumbe kakunyang'anya bondia, kumbe kakunyang'anya Boko Haram, kumbe kakunyang'anya Al-Shabaab. Utakuja kushangaa huyu aliyenyang'anywa unakutana naye barabarani, huyu aliyenyang'anya mchumba wako meno hayapo. Unamuuliza yalienda wapi? Anasema we acha tu. Kwa kweli wanawake tunatembea, acha tu. Kwa kweli nini? Mnaendeleaje na we acha tu. Yani hata hivi sipo, hatuko naye. Uko wapi? Niko nyumbani. Kwa nini? Niliondoka. Utaishije na mnyama kama yule? Mnasema mpeleke bucha. Si ulisema huyu ndio atakuwa wa kwako? Si uliamua kunyang'anya? Wakati mwingine usilalamike, usinungunike unapoachwa. Wakati mwingine unaachwa na matatizo, wakati mwingine unaachwa na kero, wakati mwingine unaachwa mtu ambaye alitakiwa akupe akupeleke jehanamu. Akili zetu finyu, unafikiri tu tulikuwa kwa kweli, kwa kweli. Mungu uliyekuwa unamuomba usiku na mchana amejibu maombi yako. Si ulikuwa unamwambia Mungu mapenzi yako yatimie? Sasa mapenzi ya Mungu ndio hayo. Amekupima kiroho chako, maisha yako, mambo yako ya kiroho. Akasema hii sio saizi yake. Huyu sio wa kufanana naye. Nitamtengenezea wa kwake, wa kufanana naye. Sasa wewe unabaki tu nimeumizwa, nimeumizwa. Umeumizwa kutolewa gerezani. Tatizo wanadamu hatuoni mbele, tunaona karibu. Hatuoni mbele, lakini Mungu wetu anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Anajua tutakapopitia, anaelewa kila hatua zetu. Na kama Mungu anakupenda, atakutendea mambo ya ajabu. Wewe utafikiri umekosa, kumbe umekoswa. Umekoswa koswa. Jamaa mmoja waliahidiana na rafiki yake kwamba rafiki yangu utanipitia sawa, na gari yako sawa, utanikuta mahali fulani sawa. Rafiki yake kwenye kituo ambacho ilikuwa apite kituo fulani ndo akamkuta rafiki yake mbele. Kwenye kituo hiki cha mwanzo kakuta abiria na wamemwambia watamlipa pesa ndefu. Akahesabu akaona mafuta yote ya safari yako hapa. Akasema yule atanisamee. Kajaza abiria wote, jaza. Kufika mahali yupo yule jamaa anasimamisha, hey!